Pole sana mama yangu, najua unateseka sana, ila haikuwa dhamira yangu kukutendea hili. Naumia kukuona ukiteseka, ila sina jinsi ya kukusaidia. Nisamehe kwa uamuzi ninaochukua. Mgaya,
Mm.
unajua nakupenda sana.
Wewe unipendi wewe. So rafiki ungekuwa unanipenda ungeniacha huko mimi nateseka.
Sikiza nikwambie Mgaya, mimi nataka nikurudishe katika hali yako ya kawaida. Alafu na tena nahitaji uwe mume wangu.
Mm. Sitaki. Mimi nirudishe tu nyumbani.
Mgaya.
Ole wenu leo. Mwambieni nyinyi mfanye mambo yenu yale pale.
Mgaya. Unakumbuka mwenzako jana tumemla nyama eh? Yule sijui baba yako sijui nani yako.
Leo mlime
Sasa bado wewe. Alafu unasikia wenzako wanavyofanya kule.
Nitawanyimeni kula.
Utaenda.
Nitawekeni siku tatu bila kula ndani.
Kwanza jana ulitakiwa uliwe nyama hiyo. Nimekuokoa mimi. Alafu nakwambia hutaki kunielewa, nitakufanya kitu kibaya.
Kwanza wewe.
Aya, leta mkono. Nahitaji uwe mume wangu.
Nitalima mpaka asubuhi.
Tuzae watoto.
Mimi sitaki, mimi nataka nirudishe nyumbani tu.
Hutaki, si ndio?
Rudi ndani. Rudi ndani. Nasema rudi ndani. Rudini ndani. Rudi ndani. Wewe unafanya nini hapo? Ingiza ndani haraka sana. Ingiza ndani wewe, rudisha ndani, rudisha ndani nimeshasema. Ingiza ndani. Fanya haraka, rudisha ndani wewe. Rudisha ndani, rudisha. Rudisha ndani.
Hebu nenda kalale. Nenda kalale basi.
Wewe
Mm. Huyu vipi? Mimi mwenyewe nimemuona hapa sasa hivi.
Unamuona hapa na huku? Sule. Usinianzishie tabia za ajabu ajabu ndani kwangu. Sitaki kuniletea tabia za ajabu ajabu. Mwanzo na mwisho. We. Kalala. Pata kushinda hapa.
Na nini tena?
Bibi, mjukuu wako nanyanyaswa
Nini? Unanyanyaswa na nani?
na yule baba na mwanae.
Nawe usiwe hivi, yaani wewe usiwafanyie kazi wale. Usiwahurumie. Sawa?
Kweli bibi?
Uchawi sio lele mama. Umenielewa?
Ndio.
Yaani mjukuu wangu nataka uwe jasiri. Mtu akikuchanganya kidogo tu wewe, basi wewe uwa tu, hata kama mume wako piga, kama mama yako piga. Kila siku mimi nazidi kukupa dawa piga tu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Sasa mimi nitakupa dawa.
Ehe, nataka dawa. Nipe dawa.
Maliza kabisa, maliza kabisa. Naona hii hapa eh? Hii inaitwa mtikisa hii. Hii inatikisa mwili wa mtu hii. Unatikisika mpaka roho yote inatikisika, mtu anakufa kabisa. Hii hapa. Shika shika. Shika shika. Na hii hapa unaona? Hii ni damu. Hii sasa ni damu ya maiti. Umeona hii damu ya maiti. Usishtuke wewe. Nimekwambia wewe jasiri. Kwani kila ninachokuambia unastuka stuka maana yake nini?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Hii ndio kazi hii. Hii damu ya maiti. Yaani hii hapa hii ukiweka tu, yani yule haponi kabisa, anakufa kabisa. Umenielewa mjukuu wangu? Aya, shika vitu hivi. Shika vitu hivyo. Uwe jasiri sana wewe.
Tangu kuzaliwa.
Sijaona nguo ya sanda kuvaliwa.
Tangu kuzaliwa.
Sijaona nguo ya sanda kuvaliwa.
Bwana Makanjira, habari za siku bwana?
Ah, shema vipi hali bwana?
Safi za siku.
Ah. Ndugu yangu bwana, hapa si njema.
Hata mimi nimesikia. Na hata kwangu pia sio njema. Poleni sana na matatizo.
Bwana, tumepoa au tuseme kama hatujapoa. Maana nasema hivi kwa sababu hali inayoendelea hapa ndugu yangu, bila kuwa makini, wallahi nakwambia tutakuisha.
Lakini haya matatizo unavyosikia kweli inawezekana ni masuala ya uchawi kweli kweli, naona kisha ni uchawi.
Mimi naamini kabisa kwa jinsi tunavyoishi hapa, mimi naamini kwa sababu kumbuka Masweta, miaka mingi swala la ajabu kama hili halijawahi kutokea hapa.
Na mimi ndio nashangaa wazee wetu tumekuwa hapa sisi, tumekuwa na wazee wetu, tumekuwa na watu mbalimbali. Mbona haya yalikuwa yatokee?
Ndani ya muda mfupi mke wangu mimi haeleweki yuko wapi mpaka sasa.
Pole sana bwana, pole sana ndugu yangu.
Mimi leo nimeenda shambani, kila nikijitahidi kushika jembe, yani nafsi, unajua mke anauma.
Na unavyosema kweli mke anauma. Na kitu ambacho nakwambia bwana, mimi nimetoka Dar es Salaam nikaamua nirudi hapa kijijini. Naamua sasa hivi niko naenda kumtafuta mganga. Hivi unajua kabisa kwamba mimi watoto wa kakaangu wote wawili sasa hivi hawajulikani walipo.
Na sio ndugu yako mwenyewe yupo.
Si ndio nakwambia?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi narudi shamba leo mapema kwa sababu ya hilo swala. Bwana, kuna mganga mmoja ile baada ule mwembe mkubwa ule wa pale alipokuwa marehemu mzee
Mzee Koja akipale.
Naam. Pale kuna mganga kwenye lijumba bovu, kuna mganga kafikia pale. Mimi nakwambia hivi, yule mganga naamini yule anajua.
Hapo hapo kwa mzee Koja.
Anajua.
Mimi nataka nikuhakikishie ni kwamba mimi anayeroga familia hii au kuleta matatizo kwenye familia hii ya kwangu mimi, ipo siku yatamrudia.
ndio ndio
Halafu mimi nashangaa nyinyi hapa kijijini mnakubali kabisa hii hali iendelee. Kweli? Kweli kweli sio watoto wetu wanaumia, ndugu zetu wanapotea.
Sema Sweta, wewe nenda. Mimi naenda kujiandaa. Yaani muda mfupi tu. Na mimi nakuja huko.
Tunakuja kututesa, kutesa familia zetu kweli. Ni haki hii. Hii ni haki. Makanjara mpo tu mmetazama.
Ndugu yangu sio kutazama. Mimi nalizika kwa mke wangu.
Basi bwana.
Haya bwana.
Mimi nitakutafuta baadaye.
Sawa. Sasa
Wewe mzee. Unaona mganga dili eh? Sinakuuliza.
Wewe Ashura.
Unanijua vizuri au unaniita?
Umepatwa na nini mwanangu?
Utapatwa wewe, ila mimi utaniona hivi hivi.
Hebu toka nje kwanza.
Hey. Unataka kuniona? Sasa subiri nakuja.
Vipi wewe?